Bana, ukisikia Uswahilini kuna mambo, ndio haya ambayo yanaendelea. Katika pitapita zangu leo, harakati za mtu mweusi, nikakutana na hiki kimbwanga mida fulani kama saa 1 hivi, maeneo ya Vingunguti wanapaita Spenko, ambapo nilikuta kuna wingi wa watu wamezunguka hawa jamaa ambao walikuwa wanazungumza masuala mazima ya imani za kishirikina na hasara zake. So kwa kile ambacho kimenigusa zaidi kuona watu wamezunguka na wameacha biashara zao, ikanibidi na mimi nisogee hapa kugundua kuna kitu gani ama kufahamu kitu gani ambacho kinapelekea hawa watu kuzunguka hawa jamaa na kuwasikiliza kwa umakini. So nikaja kugundua kumbe hawa jamaa kazi zao ama issue zao zinakuwa ni kwenda sehemu na sehemu ambazo huwa zimeathiriwa labda na masuala mazima ya kishirikina, na huwa wanafika labda kwenye nyumba ama sehemu ya biashara, hiyo sehemu yako wanakuwa wanaifungia kazi. Yani kama unaona hapo kuna baadhi ya vifaa vimewekwa kama mfano wa kitanda, hiyo ni nyumba ambayo iko barabarani kabisa hapo, na kuna vitu fulani vimetolewa hapo kama unavyoona wamevishika, lakini kuna namna fulani wametengeneza kama kitanda hivi, wenyewe wakisema kwamba hiyo ndo namna ambavyo wanakwenda kutoa huo uchawi. Lakini kingine ambacho kilinifanya nivutiwe kuendelea kutazama hili tukio ni maneno ambayo huyu jamaa alikuwa akiyazungumza. Of course tunajua kila kitu ili uamini inabidi usikilize kwa undani zaidi. Jamaa alikuwa anaongea kitu ambacho kinawafanya watu wengine wa pembeni wabaki kuendelea kumsikiliza. Hasa alikuwa anazungumzia masuala mazima ya ushirikina, uchawi, labda nyoka na nini, so vitu kama hivyo alikuwa akizungumza, na nikawa nasikiliza baadhi ya watu pembeni wakiwa wananong'ona chini chini kwamba hawa jamaa huwa wanafanya kweli, usione hivi wanatoa uchawi. So kama unavyoona huyu jamaa ambaye amevaa nguo nyekundu hapo, huyu ameshika hilo dude hilo, wenyewe akisema kwamba washirikina ama wachawi huwa wanakuja wanafikia kwenye nyumba ya mtu, alafu wakishafikia hilo basi kuna mambo fulani huwa yanatokea kama kuzibwa kwa biashara au magonjwa na nini. So mimi nimekudadavulia kwa ufupi, lakini nakuachia hapa umsikilize huyu jamaa tukizungumza, alafu andike kwenye maoni hapo hivi hao jamaa huwa ni wa kweli au kuna namna ambavyo watu huwa wanaamini lakini havina ukweli wowote. So tuandikie kwenye maoni hapo. Mimi naitwa Ali Adabu.
Mpaka mwisho wa siku anakamilika na kuwa nini? Kuta kushangaa, baba ostazi, mama ostazati, lakini mtoto ni nini? Niseme niseme? Niseme niseme? Nilonge silonge? Lakini chombo hiki pia kinatumika kuwa jini, asili ya jini mahaba. Kama watataka kukuongoza rijali, wakitaka kumuongoza nisai, basi watamuongoza kupitia mnyama nini? Mnyama huyu ana fundo zisizopungua 200 na kitu. Ana fundo zisizopungua mia ngapi? 200 na kitu. Lakini chombo hichi kimetengenezwa kupitia pembe zisizopungua ngapi?
Ongeza na kumwonyesha hadi.
Zimetengenezwa kupitia chupa ya marashi ambaye aliyefariki mtu siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo watu hao ama mashehe walikwenda kutumia. Lengo na madhumuni kumfufua ule mtu ili mradi akutane na adhabu zake za nini? Watu wabaya wakachukua chupa hiyo ambayo iliweka katika kichwa, wakaja wakaunda chombo chao. Pia vile vile wameona haitoshi, wamekwenda sehemu ambayo ulipokuwa mti mkubwa na mti huo ukapigwa na radi, ulipopigwa na radi ukawaka moto papo kwa papo. Watu wabaya wameenda wamechukua mangaa ya huo mti wameweka katika watu wabaya wanatumia hichi chombo lengo na madhumuni kufanyia maafa yao, lengo na madhumuni kufanyia ubaya wa kila aina.
Yo mtandubukia kwa
Tunaelewana vizuri? Vijana
naogopa.
Jamani, chombo hichi Ili mradi kije kifanye kazi, lazima watu hao wabaya watakuja mpaka katika mlango wako ambapo wewe unapoingilia, wanakichimbia chombo hichi bila wewe mwenyewe kufanyaje, bila ya kutambua, kwa sababu wachawi wana uwezo wa kufukua kaburi bila ya kuchimba, wakaenda na fimbo yao wakapiga katika ile kaburi, kaburi inafanyaje? Inafunguka na wanachukua wanachokitaka kuchukua katika nini, maiti yule. Kwa maana hiyo watu ambao wamekuja hapa wamechimbia hichi chombo katika kizingiti cha mlango, wamechimbia chombo hichi katika nini, kizingiti cha mlango. Na mimi asili yangu huwaga napendaga kufanyaga kazi na wenyewe wakifanyaje, wakiwepo, lengo na madhumuni waone, lengo na madhumuni watambue kitu gani kinachofanyaje. Mzee ulikuwepo, mwingine yuko wapi, alikuwepo, mwingine mwanamama, wote walikuwepo wakati tunafanya kazi, wakati tunachimba mpaka tunakivuta chombo kinakuja juu, tunakamata. Ubaya ufanyeje? Ubaya ubwela. Makofi haya. Sasa basi, wakati tunapambana na chombo hichi, watu wabaya washirikina wakatuma chombo chengine, wakatuma uchawi asili wa jini anaitwa ni nyoka. Nyoka nadhani mnamfahamu, na asili ya nyoka huyo kwamba anagonga mara ngapi? Mara mbili hadi mara tatu. Kwa maana nyoka wa Mwenyezi Mungu hawezi kugonga mara ngapi? Mara mbili. Nyoka wa Mwenyezi Mungu anagonga mara moja, kwa sababu hawezi kuota meno kwa muda huo huo, sawa. Lakini nyoka ambaye wakuja hapa ana uwezo wa kukugonga na akakukimbiza akakufanyaje? Akakugonga tena. Hiyo kigonga tena, maana mpaka ukifika katika mji wako wewe tena ni nini? Marehemu, yani maiti. Sisi tunaenda vizuri? Mimi hapa sina mengi ya kusema. Sina mengi ya kufanyaje? Ya kusema, kwa maana kazi ambayo iliyopita hapa bado hatujafanyaje? Hatujaimaliza. Lakini kwanza tumeanza kumsaidia nani? Huyu bwana. Mengi nitayaongea, maana mengi ni asili ya kuzungumza na nini? Huyo mama
Nani tena?
Jamani, naomba tusikilizane. Asili ya kuzungumza na nini? Huyo mama
Nani tena?
Jamani, naomba